Habari za wakati huu?
Shwari kabisa.
Fresh.
Tuko imara.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Pacome wa Mchongo au Comrade Ali Mafuta.
Tabia za mashabiki kwenda uwanjani na kuvunja viti, shida inakuwa ni nini?
Mi nafikiri kwanza ni kukosa uzalendo, kukosa busara na kukosa fikra kwamba hizi ni mali kwanza ni za umma. Na tuliotengeneza hiko uwanja ni sisi wenyewe, ni kodi zetu. Kodi zetu sisi ndio zimejenga uwanja wa Taifa na tunatakiwa tulinde kama wazalendo, inabidi tulinde kwa sababu sisi tena wapenzi wa mpira ndio tutaenda tena kukalia viti hivyo hivyo. Tutakapokuta miundombinu iko mibaya pale kwenye uwanja wa Taifa, tukikuta vyoo vibaya, tukikuta kwamba viti hakuna, bado ni sisi wapenzi wa mpira ndio tutapata tabu. Lakini kingine tutakosa cha kuwalisisha watoto wetu na wajukuu wetu na vizazi vyetu, kwa sababu kila siku sasa tutakuwa na kazi ya kujenga uwanja wa Taifa. Tutampa kazi na rundo la kazi Daktari Samia Suluhu Hassan na kiongozi anayekuja, kwa sababu nchi yetu haiwezi kaendelea. Kila siku tutakuwa tunaendelea kujenga uwanja, tutakuwa tunarepea uwanja, tutakuwa tunarepea mabarabara, tunarepea vyoo. Kwa hiyo kwanza moja, kuwe na uzalendo, watu wapate uzalendo, watambue kwamba hizi ni mali zetu na ndio rasilimali zetu za Tanzania kama tulivyorisishwa mashule. Mimi bahati nzuri sana nimesoma katika mashule makubwa. Nimesoma shule ya Umbwe ambayo ni shule ilijengwa na wakoloni, tumerisishwa, tulikuta ina miundombinu yote. Cha kushangaza mimi nilikuja kugundua baadaye lakini kwamba shule kama zile zilikuwa zina vyoo vya kukalia, lakini zimejengwa muda mrefu sana. Sisi majumbani kwetu tulikuwa hatuna vyoo vya kukalia, lakini tulikwenda shule tukakuta huo utamaduni wa vyoo vya kukalia, miundombinu mizuri, tukakuta cabin za kulalia. Kwa hiyo ile ulisi walituachia wazazi wetu, wangevunja vile vitu tusingekuvikuta sisi. Lakini nikaenda kusoma shule ya sekondari ya upili katika shule ya sekondari ya Karatu. Nikamaliza pale form 5, form 6, nikakuta pia wazazi wetu na wametuachia mali pale. Tukakuta vitu viko vizuri. Kwa hiyo kulikuwa kuna hali ya uzalendo pale. Maana yake wakaacha. Lakini nimeenda katika chuo kikuu cha Dodoma wakati nachukua degree yangu ya kwanza, sisi ndio kinajengwa chuo tulikuwepo pale. Japo kweli kuna vizazi vyetu vilikuwa vinaharibu, lakini sisi wazalendo tulikuwa tunahakikisha kwamba zile mali zinatunzwa.
Unafikiri tiba ni nini kwa watu ambao wanavunja viwanja?
Ni tatizo kwanza wapewe elimu kuhusu mambo ya uzalendo, uzalendo na uchumi. Kwa sababu kwanza mtu anaweza akawa mzalendo, ila kama hujajua kwamba ile uwanja umejengwa kwa kodi yako, unaweza ukajikuta unauharibu kwa sababu hujui kama ile ni hela yako unaiharibu. Lakini vile vile uzalendo kwa maana ya kuhakikisha kwamba unaitunza mali kwa ajili ya kulisisha kizazi kijacho. Hiyo ni elimu nyingine wanatakiwa tupewe general wa Tanzania. Lakini vingine pia ni kutambua kwamba tutakapokuwa kila mara tunarudia kujenga viwanja, basi hatuwezi tukatengeneza miundombinu mingine ya michezo au miundombinu mingine ya maendeleo. Kwa hiyo tutajikuta tena TRA wanakusanya kodi, wanaenda tena kujenga uwanja.
Baya, asante sana.
Asante sana, tuko pamoja sana TV3, watu wa nguvu kabisa, najua mnahamasisha uzalendo, tuko pamoja sana.